Hadithi ya Mfalme Sauli. Hapo zamani katika taifa la Israeli, watu walimwomba Mungu awape mfalme ili awaongoze kama mataifa mengine. Mungu kupitia Nabii Samueli alimchagua Sauli mwana wa Kish kutoka kabila la Benyamini. Sauli alikuwa kijana mrefu, mwenye nguvu na sura ya kupendeza na alionekana kufaa kuwaongoza Waisraeli. Mwanzoni, Sauli alikuwa mnyenyekevu na mwenye hofu ya Mungu. Aliwaongoza Waisraeli kupigana vita na kufanikiwa dhidi ya adui zao kama Wafilisti, Moabu na Amoni. Watu wakampenda na kumheshimu kama mfalme wao wa kwanza. Lakini kadiri muda ulivyopita, Sauli alianza kutotii maagizo ya Mungu. Mara ya kwanza, alitoa dhabihu bila kumsubiri Nabii Samueli kama alivyoamriwa. Mara nyingine, hakutekeleza agizo la Mungu la kuwaangamiza kabisa Waamaleki na mali zao. Badala yake, aliwaacha baadhi wakiwa hai na akahifadhi mali nzuri. Kutokana na matendo haya, Mungu alimkataa Sauli kama mfalme na akamtuma Samueli amtie mafuta kijana Daudi mwana wa Yese ili awe mfalme ajaye. Hii ilisababisha wivu na hasira kubwa ndani ya moyo wa Sauli. Akaanza kumchukia Daudi na hata kumwinda ili amuue. Mwisho wa maisha ya Sauli ulikuwa wa huzuni. Katika vita dhidi ya Wafilisti, alijeruhiwa vibaya. Akiwa amekata tamaa, hakutaka adui wamshike akiwa hai, kwa hivyo alianguka juu ya upanga wake na kufa pamoja na wanawe. Hivyo ndivyo enzi ya Sauli ilivyofikia mwisho na enzi ya Daudi kuanza.